Praise God. We need restoration spiritually. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Psalms 51 verse 12 so that we can see. Zaburi 51 verse 12. Inasema ya kwamba maandiko inasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Praise God. Unirudishie. Praise God. And the word of the Lord says, restore unto me the joy of thy salvation and uphold me with the free spirit. Praise God. Ile restoration ya mambo ya kiroho. Praise God. Uweze kuamka, uweze kuamka tena. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. So that you can be healed. Some people have wounded. Praise God. That kuna watu wengi wako na majeraha ndani ya mioyo yao. Praise God. Na hiyo mioyo yao inahitaji uponyaji, inahitaji urejesho. Praise God. Bwana asifiwe. Na Bwana Mungu wetu ndiye atakurejesha, ndiye atakuguza tena. Praise God. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kuinuka, ili ukaweze kuwa na amani. Praise God. Ili ukaweze kuwa na utulivu. Praise God. Ili ukaweze kuinuka tena. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Na kuna emotional restoration. Praise God. Our God heals. Praise God. Emotional ni ile hisia. Umekosa amani, hauna amani ndani ya moyo wako. You don't have that peace in yourself. Hauna ile furaha ndani yako. Praise God. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ya kwamba hilo yote hatakurejeshea. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna urejesho ambao unafanyika katika maisha yetu siku ya leo, ikiwa ni maisha ya kiasili, ikuwe ni rohoni, ikuwe ni katika hisia zetu, kuna ule urejesho ambao unapatikana siku ya leo, na Mungu wetu ametuashia ya kwamba anaturejeshea. Praise God that he will restore us. Praise God. Mahali ambapo tumekuwa na upungufu fulani ndani yetu katika maisha yetu, kile ambacho tumepoteza, mara mingi tumepoteza vitu vya dhamana. Praise God. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ya kwamba anaturejeshea maradufu katika kitabu cha Joeli 2, praise God, 25 inasema ya kwamba ataturejeshea ile miaka ambayo ililiwa na nzige. Tunaweza tukasoma tusikie venye neno la Mungu linasema. Kitabu cha Joeli 2:25. Maandiko kunasema ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Praise God. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba anaturudishia kile ambacho shetani aliiba. Haijalishi ni kitu gani shetani aliiba ndani ya maisha yako, katika maisha yako, maybe alikishika akakiangusha.
Praise God. Bwana asifiwe. Anatuambia ya kwamba tumuite naye atatuitika. Praise God. Bwana asifiwe. Na atatuonyesha mambo makubwa. So that means kuna yale mambo hujawahi yaona. Praise God. Na kuna ule urejesho hujawahi ona. Praise God. Sisi kama Wakristo, watu ambao wanamjua Mungu, hatukati tamaa. Praise God. You have seen many people wamepoteza vitu vyao, wamekata tamaa. Sasa mtu anaona ya kwamba kwa sababu sasa nimepoteza, mimi sina matumaini, anajitia kitanzi na anakufa. Praise God. Lakini sisi tunayemjua Mungu wetu, we know that our God can restore. Praise God. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu anaporejesha, arejeshi hivi hivi. Praise God. Anarejesha kwa nguvu nyingi, anarejesha na utukufu mwingine mpya. Praise God. Bwana asifiwe. Some people wamelose watoto wao. Praise God. Kuna watu ambao wamepoteza watoto. Praise God. But our God restores. Praise God. Hata kama atarejesha kama yule yule. Praise God. Atarejesha mwingine. Praise God. Asimame mahali pale. Praise God. Kwa sababu he knows how to heal those wounds. Praise God. Bwana asifiwe. Anachukua zile vidonda, anazifunga na anaziponya. Praise God. Praise God. Bwana asifiwe. Our God is God of restoration. Praise God. Bwana asifiwe. He restores. He restores and he restores. Praise God. No shortcut that our God restores. Praise God. Bwana asifiwe. The Lord, tumepitia changamoto mingi. Praise God. Maybe umepoteza wakati mwingi katika biashara, biashara ambayo haileti faida. Praise God. Imagine God can restore it. Praise God. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akairejesha. Bwana asifiwe. Inakuwa iko na mapato, iko na faida zaidi ya ile umefinyilika. Praise God. Zaidi ya kwamba anasema atarejesha maradufu. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunapoangalia katika maandiko tunajifunza na mtu ambaye alikuwa anaitwa Job. Praise God. Job alipoteza mali yake, vitu vyake vya dhamana. Praise God. His health. Praise God. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba wakati wa urejesho Mungu alimrejeshea maradufu zaidi ya vile ya ile mali utajiri aliyokuwa nao. Praise God. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Job 42:10. Ayubu 42:10. Maandiko inasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Praise God. Ya kwamba Mungu wetu anaweza akarejesha. Kama alirejesha zile mali Ayubu alipoteza, zile ziliibiwa, akazirejesha maradufu, hata sisi Mungu wetu anaweza akaturejeshea. Praise God. Bora tuwe na imani na tufuatilie ya kwamba Mungu wetu ni wa urejesho. Praise God. Bwana asifiwe. Anaweza akaturejeshea imani yetu. He can strengthen us. Praise God. Inside us. Praise God. Bwana asifiwe. Mungu wetu anaweza akaturejeshea. Praise God. Now, kwa sababu sasa tumejua ya kwamba Mungu wetu anaweza akaturejeshea na ni Mungu wa urejesho. There is a process. Praise God. Process of restoration. Praise God. Bwana asifiwe. Nataka na tutaangalia ile process ambayo tunapaswa Praise God, ili ukaweze kurejeshewa. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba, tuseme ya kwamba kama wakati kitu kikiwa kwenye factory, praise God, kuna ile process ambayo inafuatwa ili ufikie the final product. Praise God. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo mahali hapa katika ulimwengu wa kiroho. If you want to recover, if you want restoration, there is a process. Praise God. Bwana asifiwe. Na process lazima ufuate na njia iliyo kamilifu, na usipoifuata na njia iliyo kamilifu na njia sawasawa, you will miss. Praise God. Bwana asifiwe. I want to see the process of restoration. Praise God. Bwana asifiwe. Humble yourselves and pray. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba in that process of recovery, recovering our losses, our health, our finances, praise God, we have to humble ourselves and pray. Praise God. Prayer is everything to a Christian. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba Mkristiano ambaye si wa maombi si Mkristo. Praise God. So you have to be prayerful. Praise God. Humble yourself. Praise God. Before the Lord. Praise God. Asking Him to restore what the enemy has stolen from you. Bwana asifiwe. Praise God. Let us see in the book of Second Chronicles 7:14. Maandiko inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Praise God. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kupitia kwa kunyenyekea mbele za Mungu na kuomba tutarejeshewa. Praise God. Tutarejeshewa afya zetu, tutarejeshewa mali zetu. Praise God. Tutarejeshewa hata nini afya zetu, na inner house will be restored. There will be healing inside and outside. Praise God. Tukinyenyekea tutaomba urejesho. Kile ambacho kimetutenga mbali na Mungu wetu, praise God, tuna rejesho kupitia kwa maombi. Praise God. Bwana asifiwe. Through confessing and repentance. Praise God. Bwana asifiwe. Through confessing and repentance. First John 1:9. Bwana asifiwe. Confessing and repentance. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukiungama dhambi zetu mbele za Mungu, kwa sababu sisi zote ni wenye dhambi na tumekosa, kwa sababu hakuna mtu aliye msafi. Praise God. When we confess, when we repent before our God, He is able to restore us. He can restore us. Restore us once to Him. Praise God. Bwana asifiwe. Kulikuwa na utengano mkubwa sana kati ya Mungu na wanadamu. Praise God. Lakini Yesu Kristo alikuja akaleta ule upatanisho. Praise God. Wako na Mungu. Praise God. Now there is no gap between you and your God. Praise God. Kuna ule upatanisho, na wakati ambapo tumejitenga, wakati ambapo tumefanya dhambi, tumejitoa katika mapenzi ya Bwana. Praise God. Na anatuambia ya kwamba if we repent, if we confess our sins and repent, He is able to restore us back to Him. Praise God.
Praise God. Amen. Maandiko inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Praise God. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Kama unataka ule upatanisho ukue, unataka to be healed spiritually, there must be a confessing and repentance. Praise God. Ili ukaweze kumsongea Bwana, ili ukaweze kukaribia kiti cha enzi na ujasiri, lazima ukuwe mtu wa repentance, uwe na ile moyo wa kutubu. Praise God. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio itaturejesha, itarejesha sisi ambao tumeenda mbali, itaturejesha ukaribu na Mungu wetu. Praise God. Bwana asifiwe. Process number 3. Seek God's presence. Praise God. Tafuta kuwa katika uwepo wa Bwana. Praise God. Where there is presence of the Lord, there is abundant. Praise God. Kuna utele uweponi mwa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi sote tunatamani kukaa katika uweponi mwa Bwana. If you want to be restored, unapaswa kuwa katika uwepo wa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Uweponi mwa Bwana kuna amani. Uweponi mwa Bwana kuna uzima. Praise God. Uweponi mwa Bwana kuna uhai, kuna uzima. Praise God. Bwana asifiwe. Tukitaka kukaa, tukitaka kurejesho, Bwana asifiwe, lazima tuwe watu wa kukaa katika uweponi mwa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Unaimbwa patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, mahali pa maana juu ya yote. Mimi najiweka nizungukwe mimi na uwepo wako. Praise God. Mikononi mwa Bwana, uweponi mwa Bwana. Praise God. Kuna ule utele. Praise God. Hakuna upungufu katika uweponi mwa Bwana. Praise God. Lakini sisi wengi hatutaki kukaa katika uweponi mwa Bwana na tunahitaji baraka. Praise God. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu wa kukaa katika uweponi mwa Bwana. If really we need restoration, kama tunahitaji, kama tunataka urejesho, lazima to dwell in the presence of the Lord. Praise God. Bwana asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Psalms 105 verse 4. Psalms 105 verse 4. Maandiko inasema, seek the Lord and his strength, seek his face evermore. Mtakieni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Praise God. Let us seek God. Let us seek God. Praise God. Tumtafute Bwana na nguvu zake. Praise God. Tumtafute uso wa Bwana. Praise God. Tunaponyenyekea, praise God. Tunapotubu makosa yetu, praise God. Tutafute Bwana akae pamoja nasi, tutarejeshwa. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. And the last, trust God to recover. Trusting God to recover, to restore. Praise God. To restore everything, whatever you need. Your joy, peace, health. Praise God. The enemies, what has stolen, Praise God. Kile adui amekunyang'anya. Praise God. Bwana asifiwe. Trust, tumainia Mungu. Bwana asifiwe kwa urejesho. Praise God. Na atakurejeshea maradufu vile ambavyo amesema kwenye neno lake. Praise God. Tunapoangalia katika kitabu cha First Samuel 30 verse 8. Praise God. Praise God. Kulikuwa na mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Praise God. Bwana asifiwe. Anasema wakati walirudi alipata kijiji chake kizima, Bwana asifiwe, kimevamiwa na maadui na wakachukua mali, wake zake, watoto wote na vitu vyake vyote vimepotea. Praise God. Na maandiko inasema ya kwamba Daudi alimtumainia Mungu. Praise God. Aliseek Mungu. Praise God. Aliseek the guidance of the Lord. Praise God. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema na Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Praise God. Wakati Daudi alipokuta hivyo, alimtumainia Bwana. Praise God. Alimtafuta Bwana na akauliza Mungu, nifuatilie watu hawa ambao wameiba vitu vyetu, vitu vyangu. Praise God. Na Bwana akamwambia, wafuatilie, na bila shaka utawapata na utawapokonya na utachukua kila kitu ambacho waliiba. Praise God. Bwana asifiwe. And then Daudi akachukua hatua ya imani kufuatilia kile ambacho shetani aliiba. Praise God. Na maandiko inasema ya kwamba wakati alifuatilia, alienda na akawanyang'anya na akafuatilia, akachukua zile vitu ambavyo vilivyoibiwa. Mungu, maandiko inasema ya kwamba hakuna kitu hata kimoja kilipotea kwa sababu alifuatilia. Praise God. Bwana asifiwe. Trust God, seek God, praise God. Fuatilia kile ambacho kiliibiwa, kile ambacho shetani alikunyang'anya. Praise God. Today there is restoration. Praise God. The restoration in the house of the Lord. Kuna utukufu unarejeshwa kwenye hekalu la Bwana. Utukufu wako ambao adui aliiba, siku ya leo kuna urejesho mahali hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Utanyamaza vitu zako ziende. Your blessings. Praise God. Bwana asifiwe. Na wewe ni mwana katika ufalme. Praise God. Bwana asifiwe. Tung'ang'anie baraka zetu. Kile adui ameiba, baraka zetu nyingi. Mungu wetu ametuahidia baraka mingi. Praise God. Na zingine zimenyakuliwa na maadui, wamezificha, wamezikatakata. Praise God. Bwana asifiwe. There is restoration. Kuna urejesho nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Praise God. Amen. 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 Kuna urejesho katika familia zetu, katika kazi ya mkono yetu, kuna urejesho. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Na maandiko inasema hapo mbele, wakati Daudi alipofuatilia, inasema hapo verse 18, na Daudi naye, tuanzie hapo 17, naye Daudi akawapiga tangu huko ukungu wa jioni hata jioni usiku ya pili, hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda wa ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki Akawaokoa wake zake wawili. Praise God. Hapo 19 inasema wala hawakupotea na kitu mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Praise God. Na Daudi wakati alifuatilia, alienda akawapiga, akapigana na maadui. Lazima siku ya leo tupigane na maadui, maadui ambao wamekuwa vizuizi, ngome ambazo zimeshikilia baraka zetu. Bwana asifiwe. Kunazo ngome, kunazo strongholds ambazo zimetuhold back for many years, but today there is restoration. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna urejesho, utukufu wetu ambao uliibiwa na adui, utukufu wa madhabahu haya ulioibiwa na adui, kuna kurejeshwa. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Ya kwamba neno la Mungu, our God restores, and that is how we know, and that is how we believe. Praise God. Na neno la Mungu liko hai na linafanya kazi. Bwana asifiwe. Even today, this minute, this hour, the word of the Lord iko kazini. Neno la Bwana linafanya kazi, linarejesha. Praise God. Bwana asifiwe. Wewe baki hapo. Kama hutaki urejesho, utabaki hapo. Praise God. Utabaki hapo kwa sababu mimi narejeshwa. Praise God. Bwana asifiwe. Wewe kama hakuna kitu umepoteza, wewe umetosheleka, shida ni yako. Praise God. But for me, I know that my Redeemer hatanirejesha. Praise God. Akinirejeshea kile ambacho shetani aliiba. Praise God. Ninajua ya kwamba ninazo baraka, lakini ninajua ya kwamba adui ameziiba, amezitawanya, lakini siku ya leo kwenye haya madhabahu ya Bwana ninarejeshewa maradufu. Amen. Amen. Na ninaomba ninaporejeshewa pia wewe Mungu akurejeshee kile ambacho umepoteza. Mungu akurejeshee. Ikiwa ni ndoa, Jehova Mungu wa Israeli akurejeshee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If it is finances, Bwana asifiwe. Mungu akurejeshee. Kama ni kazi umepoteza, hey, praise God. Mungu akurejeshee siku ya leo. Maandiko yanasema wakati Daudi alifuatilia, Bwana asifiwe, alirejesha kila kitu. Tufuatilie katika maombi kumtafuta Mungu wetu na kutafuta urejesho wa kiungu. Praise God. And it will be divine. Praise God. Bwana asifiwe. Urejesho wa haraka. Praise God. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kupanda katika utukufu mwingine. Praise God. Ili tukaweze kupanda katika kiwango kingine. Praise God. Kama wewe unataka kusalia hapo ulipo, eh? Unataka ukae hapo, eh? Do you need transformation? Praise God. Unahitaji ile kubadilishwa, unahitaji kule kubadilika. Praise God. Bwana asifiwe. Hii ita happen in the presence of the Lord. Praise God. Bwana asifiwe. Uweponi mwa Bwana, hapo ndipo baraka ziko. Praise God. Bwana asifiwe. Na ninajua na ninaamini ya kwamba tutarejeshwa, haijalishi, haijalishi, and it will be divine speed. Praise God. Bwana asifiwe. Yeyote atakayefuatilia kile, identify, tafuta umetupa mahali gani, umepoteza wapi. Praise God. And today I believe that God is going to restore us back. Praise God. He is going to restore. Nitamalizia hapa.
Haleluya. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri jamani, weka shangwe, weka shangwe, weka shangwe, weka shangwe. Haleluya. Restoration, urejesho. Salimia mwenzako, mwambie urejesho. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo tumepoteza. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo adui ameinyakua kutoka maisha yetu. Amen. Haleluya. Wangapi hawana chochote ambayo wamepoteza? Kama una chochote umepoteza, weka mkono juu. Bwana asifiwe. Haya. Kama kuna chochote umepoteza, weka mkono juu. Kama uko na kitu umepoteza, weka mkono juu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ujumbe huo ni wako. Salimia mwenzako, mwambie ujumbe huo ni wako. Na tumeambiwa jambo moja ambalo unastahili kushika sana. Shika hizo point zote, lakini kuna hili jambo moja shika sana ndio ikusaidie kwa hizo point zingine zote. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba restoration iko na formula. Amen. Restoration iko na nini? Formula. Sio kuenda tu parakasha. Salimia mwenzako mwambie sio kuenda tu parakasha. Iko na formula. Haleluya. Amen. Unakuta mtu ameomba, nataka restoration, Mungu ni restore, nipe urejesho, lakini formula no. No. Formula ni no. Haleluya. Hana formula. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua unahitaji restoration, urejesho kweli. Unajua kuna kitu umepoteza na unahitaji kurejesha na formula haujui. Amen. Haleluya. Kwa sababu before upate urejesho, lazima first of all ukuwe na kitu inaitwa moral authority. Salimia mwenzako mwambie moral authority. Moral authority ndio inakupea standing ya kuweza kusimama mbele za Mungu na kudai hiyo restoration. Kama hauna, you are nothing before God. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Maombi ya mwenye haki ni kama, lakini maombi ya mtu mwovu ni chukizo, ni kama moshi kwenye mapua ya Mungu. Hiyo ndio tunasema moral authority. Lazima ukuwe ni mtu ambaye uko na haki, ambaye ukienda hapo, unajua, kuna example ambayo napenda kupeana. Saa hii wakati unaenda kwa baba yako, amen, haleluya, wachana na baba yako wa mbinguni, amen, baba yako mzazi ama mama yako mzazi, praise the Lord, na kuna kitu unahitaji kutoka kwake, haleluya, amen. Kile ambacho tunaita moral authority itakupea standing na formula ya kwenda mbele yake. Kama hauna hiyo moral authority, hata utaogopa kwenda, na hata ukifaulu kwenda utaenda kutapatapa na ufukuzwe. Halo, Bwana asifiwe. Imagine unakosea mzazi, alafu naenda kwake, nataka unigawie shamba, utagawiwa? Bwana asifiwe. Utagawiwa shamba? Hakuna. Hata hautasikizwa umalize hiyo statement, utaanza kuulizwa maswali ya makosa yako ile ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunaita moral authority. Namba 2, lazima ukuwe na spiritual authority. Salimia mwenzako mwambie spiritual authority. Watu wamepoteza vitu na vikaenda kabisa kwa sababu hawana spiritual authority, hawana moral authority. Praise the Lord. Hallelujah. Yaani hawana kabisa, hao wanakuanga tu hivyo.
Kama kandege ingine huko kwetu tunaitanga nairere. Sijui kwenu mnaitanga aje? Mnaitanga aje hiyo ndege inaitwa nairere? Kwetu tunaita nairere. Haleluya. Kandege kingine kadogo ambayo wakati mvua inakaribia kunyesha kinatokezeanga. Kinakimbianga mbio, kinaweza kuja mpaka ipite kwa uso wako. Mnaita nini kwenu? Eh? Haleluya. Obiga. Eh, obiga ama obija? Obija. Opija. Amen. Wakikamba inaitwaje? Aka. Huko kwenu inaitwaje? Yaani hauna standing, hauna msimamo hivi. Unayumbayumba tu. Mbali wangu. Hallelujah. Amen. So lazima ukuwe na spiritual authority. Ukuwe na moral authority ama moral standing. Ndiposa restoration ikaweze kupatikana. Sio kukimbia kimbia tu. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Sijui ni nini umepoteza katika maisha. I don't know what you have lost, but you've lost something. Wengine wamepoteza amani, wengine wamepoteza furaha, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza ndoa, wengine wamepoteza mali. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini tumeambiwa ya kwamba leo ni wakati wa urejesho. Leo ni wakati wa urejesho. Siku hii ya leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 ni wakati wa urejesho. Haleluya! Na lazima urejeshewe kile ambacho adui alikuwa amenyakua katika maisha yako. Haleluya, haleluya, amen. Lazima urejeshewe ukaweze kupata mahali ambapo unaisimamia ground, msingi. Amen. Ukisoma katika Yeremia 30 hapo chini verse 18 inasema ya kwamba, thus says the Lord, behold, I will bring again the captivity of Jacob's tents and have mercy on his dwelling places, and the city shall be builded upon her own heap, and the palace shall remain after the manner thereof. Unajua urejesho, praise the Lord. Urejesho tumeambiwa ni kuleta, ni kurudisha kitu mahala pake ama kwa mwenyewe halisi, mahala pake halisi ama mwenyewe halisi. Na wakati Mungu anakupa urejesho, anaimultiply. I wish ungesikia hiyo, ungesema amen mzuri. Haleluya. Wakati Mungu anakupa urejesho, anaimultiply. Haikuji ikiwa vile ilivyokuwa. Haleluya. Wakati Ayubu alipoteza kila kitu, akapoteza watoto, akapoteza mifugo, akapoteza mali yake, wakati alirejeshewa, maandiko inasema ya kwamba alirejeshewa maradufu. Ilipigwa times two. Kama ilikuwa 2,000, inasemekana, unajua kupigwa mara mbili ni kufanywaje? Eh? Ni kufanywaje? Bwana asifiwe. Eh? Kupigwa maradufu ni kufanyaje? Eh? Times? Maradufu ni times two? Hapana.
Zaidi ya mbili.
Maradufu ni
Haina hesabu.
Kile kilichoibiwa multiply by Self ndio maradufu. So kama ni 1 million, 1 million times 1 million. Ah, our God is faithful. Our God is wonderful. Bwana asifiwe. Yaani akikurejeshea anaifanya kuwa mara hiyo hiyo ambaye ilikuwa imeenda. Kama ni 10 inakuwa 10 times 10, alafu anakurudishia, anaipiga mara yake yeye binafsi na kukurejeshea. Unaipokea ukiwa na zaidi mpaka maadui wanashangaa. Wakati maandiko inasema utaandaliwa meza, ule ule maadui wakitazama, haiwezekani kuwa times two, lazima ikuwe ni maradufu. Haleluya! Times two haiwezi ikawashangaza, wanaijua answer ya times two, lakini maradufu hawaijui answer. You are not getting this one. Praise the Lord. RESTORATION. Kama kuna kitu umepoteza ni wakati wa kuiomba irejesho, lakini tafuta formula. Lazima ukuwe na formula ambayo unaitumia kwenda. Tumeambiwa tunyenyekee, tumeambiwa tutii, tumeambiwa tuwe watu waaminifu. Hiyo hiyo ndio inatupea urejesho katika maisha yetu. Haleluya. Wengine wamekosa urejesho kwa sababu utiifu hawana, uaminifu hawana, unyenyekevu hawana, Bwana asifiwe. Utakatifu hawatafutangi, hao wanaishi tu kuishi. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele za Bwana, mwambie Bwana, taja kwa jina, kwa sababu kuna kitu umepoteza katika maisha yako. Hitaji kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Nitaje, niseme, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Hakuna jambo asiloliweza. Nitaje mbele zake. Nenda mbele za Bwana mtaji, kwa sababu hakuna uwezo wa kukupa urejesho siku ya leo. Hakuna uwezo wa kukupa urejesho, hakuna uwezo wa kukurejeshea kwa maradufu ya ile ambacho adui alikuwa ameiba, ile adui alikuwa ameinyakua katika maisha yako, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Itaje kwa sababu naijua kwa jina. Ambia Bwana nahitaji Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Omba hiyo maombi ukiwa serious. Mali yako sio ya kupotelea. Mali yako ni ya kukusaidia na familia yako. Katika jina la Yesu. Sio ya kupotelea mbali. Sio ya kupotelea na watu wengine. Ni yako na familia yako na Mungu. Tunaitisha, tunadai, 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 tunadai. Thank you, Jesus. Asante Bwana, asante Jehova, asante Bwana mabwana, asante Jehova Jireh. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 Hiyo ni kionjo tu, tukimalizia tutaomba.